Habari zenyu kijana, acha nikuambie kitu kimoja, acha kuikala nyumbani tu. Ya, najua katika maisha yetu nakwambia kwamba ukipata uwezo kama ungaliki mzima, tafuta hela. Nikizani una miaka 18 lakini bado ungali naishi na mama yako. Acha nikwambie, acha ujinga. Pesa zinatafutiwa ungali kijana, pesa zinatafutiwa ungali kijana, ile unapokuwa ukule ujana. Usitumaini kwamba ukikuwa na miaka sijui 30 ama 40 ndio utaanza kutafuta maisha, itakuwa umeshapita nayo. Njo muda wako, njo sasa unahitajika wewe kutafuta hela. Tafuta hela ndugu yangu. Tafuta hata mambo kidogo kidogo unaweza ukafanya na ikakuingizia hela. Mafanikio, hakuna mtu ambaye alizaliwa na hela, na watoto ambao walizaliwa na hela, baba zao wanapokufa na zile hela zinaisha, wanabaki wa maskini kwa sababu hawajui baba yao katafuta vipi zile pesa. Wanapokuwa wewe wanakula tu pesa na inaisha. Ndio maana nimekuja kukuambia kwamba ni muda wako sasa, ni muda wako kijana. Kuanzia leo ambao unanifuata hii video yangu, ukikuwa kama hujamaliza shule au umemaliza shule, jishurutishe, tafuta pesa, tembea, ikibidi hata kuvuka boda, vuka boda uende katika nchi nyingine utafute hela. Acha wazazi, tafuta hela ili kesho na wewe uite mwanaume, ili kesho na wewe wakati watatia katika kikao cha familia, na wewe wakupigie simu ama na wewe wakuite. Ila ukikuwa pumbafu, endelea kukaa na mama yako pale na baba yako wakuhudumie, ila mwisho wakishakufa ndio utaona kwamba dunia inahitaji mtu mwenye nguvu na mtu mwenye anatafuta hela.